Your Excellency CS, the government inaweza kuja na mradi ya kusupport specific industries ambazo zinaweza boost income za our farmers na watu wengi. Na mimi ningeulizwa, one of the most strategic industry tunaweza saidia ni hii ya Joy Millers Shomba. Na hiyo ifanyike inataka mambo mawili. One, kuprovide those entrepreneurs na cheap capital. Juu saizi ukienda kwa bank, on average capital ama loan unapewa ni about 15, 16, 17% per annum, which is not competitive. I would advise government ikuje na a special kitty ambayo ina target manufacturers ili cost of production iende chini, Kenya will become an industrialized country. La pili ni mambo ya VAT refund. Your Excellency, CS, most of these manufacturers wako na shida ya refund ya VAT. National government iko pesa inaweka ya kufacilitate VAT refund. Ninge propose hiyo kitty ya VAT refund iwe nyingi. Kisheria, I am told mume extend VAT refund from 30 days to 60 days. Ninge propose you reduce. Juu hawa industrialists, they require that capital ndio kuendelea kupush na the operations. Namba tatu ni regulations. Lazima to reduce regulations. Ungeuliza Bwana Shomba how many licenses atachukua ili aweke hii factory, ni karibu sijui ngapi. Kuko na NEMA license, kuko na sijui fire, whatever. Please, as a ministry, we need to deregulate our manufacturing sector. Nimesoma gazeti ya Monday. NEMA imeannounce ya kwamba itakuwa ina force manufacturers watoe pesa fulani na wafanye kitu ingine. I would propose you lobby against that proposal ili hiyo shida iondoke, this family na hii business i continue. Finally, Murang'a is very proud of this business. We shall continue supporting Shomba, and Murang'a tuko na shamba ambao you can come and establish your business. Come, we will support this business. You can expand in Murang'a, we create more jobs. Thank you and God bless you.
Tumpatie makofi mazuri kushinda haya. Asante sana Gavana wa Murang'a. Tumesikia yote ambayo umesema na sana sana pia tumesoma na wabunge wetu pia wamesikia, wameona we learn from each other. Kabla sijaita mgeni wetu wa heshima, waziri, ningependa niite host wetu wa heshima kwa sababu isipokuwa ni yeye hatungekuwa hapa. Na kabla hajakuja, mimi ningependa tu kusema kama iko mtu najua ambaye in English we say is humble, ni Bwana Chomba. When you meet Chomba on the road, you can think he doesn't have a shilling. Lakini wale wana mdomo kubwa sana, hao ndio hawana. Lakini yeye pole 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 unaona na macho what he can do and the impact. You're a great example to our community. We highly respect you. We regard you. And even me, we were discussing with my colleague minister, we are challenged. If you can bring this company this far, I mean, that should be a challenge to very many of us. Kwa hivyo, makofi kushinda ile umepatia mtu yeyote leo. Tumkaribishe Bwana Chomba aje awaongeleshe. Asante.
Joy Miller tuko? Hebu tusimame Joy Miller, gavana aone tuko. Thank you. Kaeni chini. Mimi sitamaliza ka dakika 3 ni undu sibo wa kambuni ino ndakiaria. Sibo tarugama. Huyu. Keti chini. Thank you very much.
Her Excellency, ndĩrenda before to niĩ ndĩkũminwo na ndagĩka 2 ye njuge ngima yumaga mũtu-inĩ. My mom rũgama tu. That is my mom. Ũcio nĩ mami witũ. My dad omere marũgame nĩ mwacio. Ndĩ aciari angĩ a Gatuto marũgame nĩ mwacio. Thank you very much. Her Excellency, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo ya kutufikisha hapa, juu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu hatungekuwa hapa. Sina mambo mengi, Your Excellency. Ile kitu mimi nasema kwa miaka 7, ile kitu naweza sema ile miaka Excellency umekuwa hapa Kirinyaga, ni vile hata mimi singekupigia makofi nikiwa pale, kuna mikono yako pale. Sababu kwa hiyo miaka 7 ile kitu sisi tunakuanga naye watu wa biashara ni stress na kusuburiwa. So kwa hii Kirinyaga, kwa hii biashara yetu hatujawahi pata kusuburiwa na mtu wowote, so ndio mnaona tumefika hapo. Excellency, kitu ingine nashukuru sana sababu wakati nafikiri kuna kuanga na boundary kutoka Murang'a kukuja Kirinyaga. His Excellency Kang'ata, Irungu Kang'ata, Gavana Murang'a, angekuja Joy Miller kama hana ruhusa ya Excellency Anne Mumbi Waiguru. Si ni kweli? So ni lazima angepitia pale, naye akamwambia kule ni kweli kazi inaongea. So ndio gavana akafanya nini? Akakubali na akatuamini tukafanya kazi na yeye. So nashukuru sana. Sina mambo mingi kwa hayo sababu nafikiri muda imeenda. Ya pili, nataka kushukuru sana serikali ya national government, sababu siku ya leo naona ni kama wamefunga Kirinyaga yote, wakakuja hapa wakatulinda na kukawa na amani. Kweli ama uongo? So kupitia county commander, county commissioner na uspidi wa Gisugu, mimi nashukuru sana. Nini ndo magamwa Kenya kidogo. Your Excellency, yangu ile naweza sema kwa wakati huu, saa hii sisi tunatengeneza hii unga ya Kavagara ama Raha Premium, isipokuwa ni distributor na hao watu wote wanatumia hiyo bidhaa, hii mjengo yote na hizo machini asingekuwa hapa. Kweli ama uongo? So mimi namshukuru sana nyinyi mko hapo na wenye mnatumia, tunamshukuru sana na muendelee kukura Kavagara, na mkiangalia Kavagara pale sio ile ya kuchoza na sio ile sababu wakati tumekuwa pale na watu wa media walikuwa wananiuliza ni wapi hautaki tuonyeshane huku kunaweza kuwa na uchafu. Nikamwambia mimi nataka mchambue ile uchafu iko huko ndio watu wangu waimbike. Sijui kama tuko pamoja. Joy Miller, hata mwezi piga makofi. So mimi sina mambo mingi sababu mambo mingi yameongewa. Your Excellency Waziri Lee Kinyanjui, sisi tunashukuru sana sababu kutoka kuitwa na gavana wetu na ukafunga ile, tunajua serikali iko na mambo mingi, ukafunga mpaka ukuje hapa. Ukweli sio ni upendo kubwa? Si ni upendo kubwa? Tunaweza pigia siasa makofi mazuri. Hebu tupige makofi. Nataka kushukuru Bwana Wainaina. Wainaina is a friend of mine, ni rafiki yangu ya kitambo na tunaongea mambo mingi. Na sababu mimi kama Joy Miller mnajua naogopa siasa sana.
Sababu serikali si kitu ya kucheza naye. Kweli ama uongo? So wakati tulikuwa tunaongea na Wainaina, nimemwambia Wainaina ukuje, lakini huku hata usikuje na bodyguard. Huku ni wira wikaga atia? Waragia. Si ni kweli? So hata yeye mwenyewe ameconfirm ati hapa ni amani na kazi inafanya nini? Naongea. So nataka ku appreciate Wakagoto. Wakagoto simama tu sababu wakati haiko. Wakagoto wako hapa? Ndio yule. Ucio nake to murakimwona kura Embu. To murakimwona. Joy Miller akiandika andu 100 nake kura ndarakiandika andu 200. Ah, that is very good. Ndirenda gucokeria, nataka kusema asanti kwa Family Bank, sababu Family Bank, wacha niseme watu wengine wanaogopaka kusema wako na madeni. Si ni kweli? Lakini wakati nimeenda Family Bank ndio mnawaona hapa. Nilienda na Thiori, nikawapea idea, nikawahusia idea, nikawaambia naweza fanya 1 2 3, wakanitrust na pesa kidogo. So ndio wako hapa. Sababu mimi nimefika hapo sababu ile pesa walinipea kidogo kutoka kule chini ndio imeleta nikafanya nini? Nikapanda. So naweza sema hiyo pesa ya Family Bank inakuwa ya kike inasaha. Nataka kumalizia sababu najua hakuna wakati. Naishukuru bibi yangu Jacqueline, Jacqueline mama, Maureen Muthoni na Brenda simama. Nashukuru hii familia sababu isipokuwa ni amani ya familia hii biashara iwezi fanyika. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Na wacha niambie Joy Miller, wakati mnaona sababu hao ni watu wanajua wakati ni kubaya, wakiniona wanajua ni kubaya, hao ndio wanajua nikifika hivi wanaambia, na ukiona director we enda left, leo siku nzuri. So nawashukuru sana. Kaeni chini. Nawashukuru sana sababu isipokuwa nao ni hiyo amani kutoka kwa hiyo familia, biashara iwezi fanya nini? Iwezi succeed. Nataka kushukuru distributor wangu. Distributor wenye wako hapo wanaweza simama kama Kanini Haraka. Simama. Distributor wengine wako wapi? Okay. Ni sawa. Mimi wacha niseme ukweli yangu yote. Mimi isipokuwa ni mimi, ni nyinyi, hatungekuwa hapa. Kusema ukweli. Mimi namshukuru sana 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 sana. Na niye njuge, wacha niseme sababu muhindi yako pale aelewe niongee na Kisungu. Mimi hata nikienda hivi wakati mnaniona hapa, hata kama niko na gari nimepicha mbali sana. Niende miguu sababu mnaweza enda maybe muone huyu mnataka kuona ako na gari gani, mseme haitawekwa mafuta, haitawekwa mafuta, hamtanunua mzigo ya Kavagara. So mimi namshukuru sana sana sana. Ile kitu nataka kuhakikishia distributor wangu, wholesaler wangu na retailer wangu. Na ndio mimi hata niko nao Family Bank hapa. Tutajaribu juu chini tupate raw material kwa bei rahisi, ili na sisi tuweze kumpea na bei rahisi, muweze kuhusia retailer na wholesaler na bei rahisi, ndio na mimi Joy Miller ikipanda na naye distributor tufanye nini? Tupande pamoja. So mimi ile kitu naomba distributors, tukienda kule support Kavagara. Kavagara roho ni safi. Na mimi naweza sema kitu moja nikimalizia. Usipeleke mbuzi mahali hakuna mbuzi ingine. Si ni kweli? So mimi ile kitu naweza sema, ile kitu mimi naweza mwambia nyinyi, wakati mnanunua tunapata ile kidogo, kuna mbuzi yenu mnaweka kule. Wakati utahitaji hiyo mbuzi utakuja na utapata ikiwa hai. Siko pamoja? So tunaweza kaa chini. Nikimalizia sababu sitaki nikae sana, nataka kuambia watu wa Kutus ama Kirinyaga County. Sometimes mnaweza ona kama Joy Miller haimsaidii. Lakini nataka kuambia sababu nafikiri majority of Kirinyaga County ni watu wa biashara pale.
Wengine wanapika chapati, wengine wanauza nguo, wengine wanafanya mambo mingi kwa biashara. Ile pesa wale watu tuko na wao hapa na ni zaidi ya watu 1,400, if I'm not, wacha niongee Kisungu ndio waelewe. Ile pesa tunapata hapa, kusema ukweli, kuleni Kavagara. Hiyo pesa ukweli ikifika Saturday, kama ni watu wa cashew wanakuwa wakisema na leo hii siku zingine afadhali tuchelewe, tunataka kukimbia kwa soko. So ile kitu naweza mwambia watu wa Kutus, wakati umekula Kavagara ama umekula Mwihoko ama umekula Raha Premium, sincerely speaking, hiyo pesa kuna njia inarudi pande ile ingine. So mimi na hiyo ndio kitu mimi naweza omba watu wa Kutus ama watu wa Kirinyaga, sababu hii kiwanda ikiwa hapa, beneficiary wale wengi wako hapa wenye wana benefit ni watu wa Kutus. Ya pili kwa history, sababu county commander ako hapa, wakati tukijenga hapa hii kiwanda kulikuwa ni msituni huku pale, ungepita usiku, watu walikuwa wanapigwa ngeta pale, si ni kweli? So hawa vijana, sababu vijana wengi tuko nao pale wanatoka hapa kama wamechoka. Hata huyo mtu wa kupiga ngeta, hata hiyo nguvu hana. Tunakuwa tumemaliza nguvu yake hapa yote.